Sasa nilikuwa yani na ile shauku ya kutaka kuendelea kujua. Yani sijakagua maanake kuna hela nyingine nyingi kama zile. Basi kweli kwa haraka haraka mimi nikaingia sehemu nyingine kwenye nyumba. Nikawa natafuta, na kwa muda ule tulikuwa tuishi sehemu pakubwa, useme pakubwa au nyumba mzima kuna vyumba viwili vitatu hamna. Ilikuwa tu ni eneo jirani, yani padogo sehemu unapoweza kutafuta kitu. Nilivyotafuta kulikuwepo kuna kabati limepangwa nguo. Alafu kuna sehemu ndogo ya ile kabati tunaekaga viatu, yaani vile viatu ambavyo vishavaliwa kwa chini kule. Sasa kwenye kabati nilipofungua haraka haraka sehemu nilikoanza panaweza pakawa na hela ni kwenye kabati. Lakini nilivyoenda kuangalia kwenye nguo zipo. Yaani nilivyofungua mlango mkubwa, kwenye nguo zipo kama zilivyo. Nilivyofungua kule sehemu ambako sasa tunaweka viatu ambavyo vichafu, mipira mipira ya mtoto, yani yale madude ya kuchezesha ya watoto.
Na ni pesa taslim kabisa unazishika noti.
Yeah. Zimefungwa kabisa. Yaani kama zile hela ukienda benki kuna hela zimefungwa, hazijafungwa na ile rubber band. Zimefungwa kama na lastiki nyeupe.
Yani zile sealed sasa kabisa.
Ehe. Ehe. Zipo 10,000 10,000, lakini hizo nilizozikuta kwenye hilo draw zilikuwa zile 1,000 moja. Ehe, zilikuwa ni nyingi. Huko kwingine ambako pia tunaweka nguo chafu kwenye kabati na wenyewe zilikuwepo. Kulikuwa kuna shuka ambalo tumelifunga na nguo za yaani zile nguo zinazokuwa chafu tumezifunga kwenye shuka. Basi nikalisogeza ili niweze kuinama niangalie uvunguni. Uvunguni kulikuwepo hamna hela. Lakini pale kwenye ile shuka zilivyofungwa nguo chafu chafu hela zilikuwepo.
Shughuli hapo ilikuwa ni moja, ni kukagua nyumba nzima kuweza kupata pesa.
Basi ule msichana akawa anashangaa, ule msichana wangu wa kazi akawa anashangaa imekuwaje? Basi mimi napata mashaka kama yani napata kama naona kama mazingaumbwe. Yaani naona kama hiki kitu hakiwezekani. Nikampigia tena ule shoga yangu, nikamwelezea shoga ila nimesiona. Akaniambia umeangalia kote? Nikamwambia ndio. Hasa kulikuwa kuna mabeseni. Tumechota maji tumefunikiza. Beseni tumefunika na beseni lingine. Akaniambia kweli kote umeangalia? Nikamwambia ndio nimeangalia. Akaniambia na sawa, haina shida, sasa hizo wewe utafanyia chochote kile unachokitaka. Yaani utafungulia, yaani hizo hela hizo, kwenye hizo hela usiwahi kumpa mtu hata shilingi 100. Mtu ambaye hajakufanyia chochote usimpe.
Yaani utaki kusaidia saidia watu.
Ehe, yani mtu ili umpe pesa yako akufanyie kitu. Hata kama anataka milioni 3 mwambie fagia hata uwanja.
Yaani ili mradi kazi tu aifanye.
Yaani afanye tu chochote kwanza ndio zile hela ufanyeje umpatie.
Lakini sio msaada, mfano mtu ana shida la nini, hata kama ana shida afanye kazi ndo.
Na usimpatie mtu na uende ufungue kitu chochote ambacho wewe unafanyaje unakiona. Basi mimi nilivyomaliza pale Yule shoga yangu sasa.
maelekezo anakupa yule rafiki yako.
Ehe. Basi mimi kafika muda nikakoge kidogo ili nitulize kichwa kwa sababu ndio tulikuwa tu tumefika nyumbani. Sasa kwenye uani kule ndo maji yalikuwa tumefunikiza kwenye nini? Kwenye mabeseni. Ndo nifunue beseni ili nifanyeje? Nichote maji. Kwenye mabeseni kule kulikuwepo kuna hela, hamna maji. Kulikuwepo kuna hela vile vile zimefungwa 1,000 moja. 1,000 moja. Cha ajabu zile hela zilikuwepo na zile hela za zamani ambazo zilitolewaga. Si kabla ya zile tunazozitumia saa hizi kuwepo kuna hela zile zingine zilikuwepo zile. Zile yani kwenye karai kule zile hela zilikuwa zimechanganyika. Na zile hela za zamani, zile 1,000 moja za zamani Hazitumiki.
ambazo sasa hazitumiki.
Na shilingi 500 zile zilizotokaga za noti zilikuwepo zimefungwa fungwa zimejaa mpaka ile karai limejaa.
Na zile nimekuwa nikionaona mitandaoni watu wanazitafuta na wanasema ni deni.
Ehe, na nitakueleza kwa nini zile hela unakuwa unapewa zile hela. Ehe. Basi mimi nikachukua mfuko, kuna mifuko ya kuweka kwenye dustbin ile meusi mikubwa. Tunaudumbukiza kwenye dustbin alafu tunaizungushia ndio tunaweka sijui vitu ukoko, matakataka ile yenye maji maji. Nilikuwa nazo ndani kwa sababu naitumia. Nikaenda nikachukua ule mfuko nikadumbukiza zile hela. Pakuziweka ndani sina, na yani napata wasiwasi kama yani inakuwa tu na ilati ilati kwamba sija akatokea mtu hapa hela zikafanyaje zikabebwa. Na kitu kingine naona kama nimechezewa mazingaumbwe. Hizi hela baada ya muda zitakuwepo hazipo, zitatoweka. Nikaziweka kwenye mfuko nikarudi kuoga nikakaa kitandani.
Nikamwambia msichana afanye maarifa pale tule. Nikamwambia zile naweza nikachukua nikaenda nikanunua mboga nikafanyaje, namuulizia tena yule bibi alompeleka.
Hapo uko na mfanyakazi wako, manake yule msichana wako wa kazi anaona hizo pesa zote, yani anaona.
Nipo na msichana wangu. Na mwana. Aliziona zile zilizokuwa kwenye deli.
Ah, hizo zingine za kwenye makabati na nini.
Hakuziona. Kwa sababu pale si ndo nilishajua kwamba la haya mambo yashafanyaje yashatokea.
Mzigo umetii.
Ehe, kwa na mtoto zile hela atavyoziona vile anaweza akafika huko nje akaambia majirani. Kwa alivyoziona vile nikamwambia hizi hela baba yake na ule mtoto si alikuwa anamfahamu. Nikamwambia yule baba yake na ule mtoto kazileta lakini hela atazifuata. Sio hela zetu hizo. Nikamrudia ule shoga nikamuuliza hizi hela naweza nikatumia mimi kwa matumizi yangu niende ninunue mboga, mfanye manunuzi, niemee vitu vya ndani. Akaniambia hutakiwi kufanyia chochote, hizo hela ni unazitoa ule muda washapata kitu cha kufanya. Unataka ukifanye ndio ndakulipa gharama hizo. Lakini hata kama unaenda kufungua biashara, hata hiyo nauli ya kufika kwenye ile eneo la biashara usichukue kwenye hizo hela.
Bwana, yani lakini hayo masharti anatoa huyo rafiki yako kwa uzoefu wake.
Unaona sasa ndo alivyoambiwa mimi anielekeze. Kuna vingine aliambiwa hela atafanyaje? Atanielekeza.
Maanake wewe ulikuwa huwasiliani na mganga moja kwa moja.
Ehe, mimi hata ile siku ya kwenda kule alipewa taarifa yule mlete, ndo tuaenda kule tena. Basi ule msichana zile hela hakuziona kwa sababu mimi si nilikuwa napata mashaka. Basi nikachukua hela ambayo alinipa ule shoga yangu, kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nimechina hela sina, maisha yangu magumu. Alivyonipa hela nauli alinipa na hela nyingine. Na kutoka kule aliniambia hizo leo usifanyie chochote utavyoziona. Na uzuri kule nilitoka zile hela bado sijafanyaje, sijakuwepo nazo. Basi nikachukua kwenye ile hela alonipa nauli na nini, nikamtuma yule msichana akaenda kanunua mboga. Mie nipo tena namgenda, naona hata anavyonielekeza kwenye simu natamani aje pale pale aniambie. Kwanza na wasiwasi na mashaka, alafu naona kai zile zitafanyaje? Zitatokomea mazingira ya kutatanisha.
Yaani unaonjeshwa tu alafu utumie.
Ehe. Basi nikakata simu. Yule binti yangu ya kupika eti nile sikuweza kusema ukweli. Na kitete. Sijui nifanyeje zile hela na kama zinapotea, kama nitavamiwa zitabebwa, hizi hela nyingi hivi nafanyaje? Yaani hela hizi za kawaida nilishazishika, lakini hizi milioni 20, milioni 30 zimekuwa nyingi, milioni 50, hela nyingi ya mwisho kuishika ilikuwa milioni 73.
Na ule hizo pesa ambazo ulizokuwa umeziona humo kuanzia kwenye hilo deli sijui na nini makabati, hizo pesa za maajabu zilizotokea ulizipata muda wa kuzihesabu ukajua ni kiasi gani?
Hapana, mimi nilizijaza tu kwenye lile fuko.
Lakini ni nyingi sana.
Lakini ni nyingi. Umeona? Sasa mimi kila muda nataka nimuongeleshe yule tu, yani anifafanulie itakuwepo. Yaani naona nisiharibu jambo, yani na ile mashaka nisije nikaharibu jambo. Hata kula kule mimi sikuweza kula kwa sababu ya safari, mtoto alikuwa akachoka tu, alipofika tu akalala. Sasa mwanangu mkubwa yupo ana miaka 10. Alikuwa na miaka 10. Shule anaenda. Basi nikamwambia kwa hiyo nifanye biashara gani? Akaniambia ni kama unaagiza mzigo, agiza mzigo wa maana. Kama hivyo tulikuwa tunatoa nani Uganda, vitenge nini. Akaniambia sasa wewe kama unaagiza mzigo utafuta kwanza store kubwa. Kuhusiana na kwamba wewe duka utaliweka sehemu gani au mambo mengine kama unaona una shida. Huo mzigo atafuta store, jaza store. Nikamwambia la, akaniambia hivyo. Nikamwambia na mimi nataka niondoke Mwanza. Sitaki tena nikae Mwanza, nataka niondoke mimi. Kaniambia nataka uende wapi? Nikamwambia nataka ni Dar es Salaam. Ehe, kama sio Dar es Salaam nataka niende Zanzibar. Akaniambia sawa. Utaweza hizo hela unakaa nazo mpaka muda gani? Yaani utataka usafiri lini? Nikamwambia sijatuliza kichwa bado, lakini ndani ya wiki moja nitakuwa nishapata maamuzi kwamba nataka nielekee wapi. Nikamwambia basi sawa, shoga nitumie la ya kujiangalizia angalizia. Kama alivyoniambia zile hela kwamba sitaki kufanyaje? Kuzifanyia chochote.
Kuzigusa. Yaani unazitazama tu.
Ehe, nazitazama mpaka yani nikienda kunini kufanya manunuzi ni kulipa ile hela. Basi nikamwambia hii hela naruhusiwa kuiweka benki. Akaniambia hiyo hela ya mwanzo utakiwa kuiweka benki. Shamfahamu?
Yaani kuna masharti ambayo utapewa alafu ndo utakuwa na uhuru sasa.
Ehe, wa kuzitumia hizo hela. Akaniambia nisifanye chochote, kila kitu nimuulize.
Uwe na subira.
Ehe. Kweli mimi nikasikiliza. Sikiliza mvosikiliza pale. Nikakaa siku ya kwanza pili, lakini usiku sipati usingizi na kwa najiuliza hivi kweli hizi hela za hivi hivi za bure zina kuwepo jamani? Lakini pale mimi yule msichana mimi nikamuuliza yule shoga yangu. Akaniambia hizi zinaitwa za ndagu, hela za ndagu wenyewe wanavyoziita.
Pesa za ndagu.
Lakini mimi nikamwambia mimi ninavyofahamu, nilivyowahi kusikia kuhusiana na hizo pesa za ndagu zinaama, yani kama za kurisi. Yaani wakuta alowahi kwenda kwa huyo mganga kutafuta huo utajiri labda alikuwa babu. Zile hela za mia kwa baba, za mia kwa mtoto, kwa mjukuu hivyo. Nilivyowahi kusikia kwa sababu mimi masuala ya kutafuta hela za hivyo kweli nilikuwa na interest hiyo kwenye maisha yangu.
Ah, yani ilikuwa tangu zamani mtu unafuatilia.
Ehe, kwenye story ehe, nilivyokuwepo ile biashara nilivyokuwa nafanya biashara zile hela nazopata hizi naagiza mzigo naenda Uganda. Kuna namna fulani nilikuwa natamani hela nyingi kwenye maisha yangu.
Okay, na story story za matajiri na nini.
Story story za matajiri. Ehe, umeona nilikuwa nasikia sikia story nyingi kweli za ajabu ajabu kuhusiana na hela za hivi, sijui kuna hela za sehemu fulani, kuna sehemu za kwenda ujenini, sijui kuna hela za kwenda kuzipata kwenye nini. Nilikuwa napenda hizo story nasikiza. Kwa hiyo kidogo nilikuwa na idea na hizo hela ambavyo zinavyokuwa, lakini mimi mbona hizo hela sijarisi, hazijatoka kwa staili hiyo. Mimi nikasema labda kila mtu ajua lake, wengine watakwambia hizi hela ziko hivi, wengine watakwambia hizi hela ziko vile. Yote akanijibu jibu vile, nikarizia.